Hii ni Present Truth Loud Cry Ministry. Karibuni katika ujumbe wa wakati.
Wapendwa, karibuni tena, jina la Mungu litukuzwe.
Amen.
Nachukua nafasi hii kuweza kuwakaribisha popote mnapofuatilia channel zetu za Wana Matengenezo, Present Truth Loud Cry Ministry, Biblia Nuru ya Dunia. Karibuni sana wapendwa, tumekuwa na mjadala, tumekuwa na zungumzo ambalo limekuwa likiendelea kwa siku kadhaa sasa, pamoja na mchungaji Chai kutoka maeneo ya Pwani. Na leo tena tutakuwa ni wenye kuendelea na zungumzo letu. Nafikiri watu wameweza kufurahia na watu wameweza kufaidika vile vile na yale ambayo tumekuwa tukizungumza. Mchungaji Chai, karibu sana.
Asante sana. Asante.
Karibu sana, Bwana akubariki sana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana mwalimu.
Asante.
Asante.
Mungu ametujalia siku nyingine tena ili tuendeleze yale ambayo tumekuwa tukisema.
Kabisa. Kabisa. Jana hatukuweza kwa sababu nafikiri nitangaza.
Jana tulikuwa tumesafiri kidogo, watu walikuwa kwenye maziko, lakini tumerudi.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Hivyo jina la Mungu litukuzwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo wapendwa, nataka tuweze tu kufungua pengine kwa ombi, alafu ndio tuweze kujua ni yapi ambayo mchungaji ameweza kuandaa ama Mungu amemwandaa vipi leo,
Amen. Amen. Amen.
ili tuweze kufaidika sote.
Asante sana.
Asante, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi nyingine uliyotukirimia watumishi wako ili tuendeleze mazungumzo yetu na somo. Wale wanaofuatilia wabarikiwe pamoja nasi, neema yako itufunike. Mtumishi wako Mchungaji Chai anapoendeleza mazungumzo haya, mtumie kama chombo, watu wafaidike. Kila mmoja wetu tubarikiwe na uwepo wako. Kupitia jina la Yesu tumeomba, amina.
Amen.
Asante sana mchungaji.
Asante pia.
Wapendwa, tunataka tusipoteze muda.
Ni kweli.
Leo nafikiri mchungaji unaweza kusalamia watu kidogo, alafu ndio uweze kutufanyia introduction ni kitu gani tutazungumzia leo.
Ni saa nawasalimu katika jina la Yesu, nikitumai mahali popote mlipo mko wazima na Bwana amewalinda mpaka wakati huu.
Naam.
Nawakaribisha katika programu ya leo na Bwana aweze kutuongoza na kutujalia. Asante.
Asante. Sijui ni yapi ambayo leo tunazungumzia katika msururu wa yale ambayo tumekuwa nayo tangia siku ya kwanza.
Leo ni mambo mazito.
Aha.
Ni mambo mazito kwa sababu ninakaribia pale nikwambia tulianza mbali, sasa tunaenda step by step.
Naam. Naam. Kabisa.
Maanake hatutaki tuvamie tu mambo hivyo bila kueleza mtu, unaenda na step zake. Kwa hivyo mahali tulianza na pale mahali tumefika sasa, nafikiri kuanzia kesho sasa nitakuwa nimefika pale mahali nataka zaidi, ili sasa kufungua kabisa mioyo ya watu na kufungua akili za watu kabisa.
Naam.
Lakini mpaka sasa tunatengeza misingi bado. So leo tutakuwa pia tuko katika sehemu muhimu sana ambayo sasa itakuwa mwishowe tunajibu swali hili ya kwamba kwa nini kuwe na kanisa la masalio? Kwa nini? Hiyo ndio swali kubwa ambalo sasa tunataka tulitatue.
The remnant.
The Remnant, why the Remnant Church?
Naam.
Hiyo ndio itakuwa kiini kikubwa cha mazungumzo ya leo, na sasa tutakuwa tunatengeza msingi wake.
Kabisa.
Yes.
Sasa nafikiri wapendwa, hili ni swala ambalo liko na uzito kama vile ambavyo mchungaji Chai ameweza kusema.
Okay.
Why a remnant? Kwa nini kuwe na kanisa la masalio? Ama
Very true. Ni hivyo.
ni hivyo?
Ni hivyo kabisa.
Asante, asante, asante.
Ilikuwa ni makusudi, yani kwa nini kuwe na hiyo? Kwa nini kuwe na hiyo kanisa ya masalio? Ilikuwa sababu kubwa hasa. Ilikuwa ni nini?
Naam.
Kulingana na mpango wa mbingu na dunia.
Naam.
Ilikuwa sababu ya Mungu hasa awe na hili kanisa inaitwa masalio. Ilikuwa sababu yake kubwa ni nini? Hiyo ndio sasa ninaanza safari kuieleza.
Amina.
Lakini before nianze hiyo, lazima kuna mambo pale juzi nilibakisha bakisha kidogo.
Kweli, kweli.
So nitataka dakika kidogo nimalize, then nianze fundisho la leo.
Sawa, sawa. Asante.
Nafikiri mwalimu sasa na uwanja ni wangu sasa.
Wakati ni wako, uwanja ni wako.
Asante sana.
Asante.
Nataka nichukue nafasi hii pia kuzidi kuwashukuru mahali popote mlipo, nikitumai ya kwamba Bwana amekuwa pamoja nawe, amekulinda, amekutunza mpaka siku ya leo, uko salama mahali ulipo. Pia mimi nashukuru Bwana amezidi kunitunza afya yangu mpaka wakati huu wa leo, nasema jina lake litukuzwe. Siku hii ya leo tumekuja tena kuendelesha mjadala ama kuendelesha mafundisho ambayo itakuwa leo sasa ni mara ya 4 ambayo tunaendelea nayo. Juzi tulikuwa tunaangalia fundisho linaitwa ni Roho wa Mungu ama Mungu Roho, na kusudi lake nimezunguka zunguka sana hapo ni kwa sababu hii kwamba the apostolic era, pale ndiko kuna doctrine ya Mungu. In the apostolic era ndiko kuna doctrine ya Mungu halisi ambayo Yesu Kristo mwenyewe aliachia kanisa, na hiyo doctrine ndiyo sasa ya Mungu halisi aliye mbinguni ndiyo inamaliza kabisa ufalme wa shetani na kuangamiza. Ndio akasema akamwambia Petro, juu ya mwamba huu ambao ni Yesu Kristo nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaliweza hilo kanisa.
Naam.
Ni kwamba Yesu alikuja na neno la Mungu ili wale watakaoliamini na kulishika, hata japokuwa shetani hapa duniani anapatumia kama uwanja wake wa kudanganya watu, lakini hao watu hawatadanganywa.
Naam. Naam. Amina.
Ndio sababu walipewa pure doctrine ya Biblia, na hiyo ndio sasa najaribu kuweza kuieleza kwa hekima ya Mungu aliyonipa, ili at least tukaweze kuelewa.
Aha.
Then sasa kanisa ya masalio kule mwisho kabisa, ili ikamilishe kazi ile ya Yesu Kristo aliyoanzisha duniani, hilo kanisa la masalio lazima sasa libebe ile doctrine ya Yesu aliyoianzisha, ndiyo iweze kufanikiwa kumaliza.
Aha. Kabisa.
So unaona hiyo connection katika kanisa la the apostolic era na pia the end of the era.
Kabisa.
Lazima wale masalio sasa duniani wawe na ile doctrine yenyewe ambayo Yesu alifundisha, bila any other mixture ya human tradition na mafundisho ya kigeni.
Naam. Naam.
Hao ni watu ambao Mungu amewachagua in the final days, ili sasa wakaweze kumaliza kazi ya injili duniani na dunia ikaweze kuisha, na Yesu sasa tukaweze kuwa na utawala wa Yesu wa milele kama mwenyewe alivyotuahidi tangu mwanzo. Sasa juzi kuna vipengele fulani ambao niliacha, ambao nataka nichukue dakika chache alafu niingie katika topic ya leo.
Naam.
Nilifundisha Mungu roho ama roho wa Mungu.
Naam.
Sasa kuna watu wengine they had some questions ambayo sasa I just want to give a brief statement, then niwachane na hiyo niingie katika topic ya leo. Nilisema hivi ya kwamba katika doctrine ya kweli ya Biblia there is only one God, na hiyo mtu hawezi vunja. There is only one God and there is only one begotten Son of God. Alafu nikaeleza hivi ya kwamba huyu Mungu japokuwa is a personal God like Jesus Christ, kwa sababu Yesu anakuja kumfunua jinsi alivyo. Our God is a personal God, na makao yake makuu ni mbinguni. Ana kiti, anakaa, anatawala. Ndio sababu tukiomba tunasema our Father who is in heaven, Mungu Baba yetu aliye wapi? Aliye juu mbinguni. Kwa hivyo Mungu anakaa mbinguni. Mungu ana mwili hata kama ni wa kiroho, lakini we can touch, we can fellowship kama vile Yesu alivyo. Ndio sababu juzi nilisema kama kuna Yesu, kuna Baba na Yesu ambao sasa they have kitu inaitwa the corporeal, unaona, umeelewa?
Aha.
The corporeal niseme being, yani wana mwili, wanaishi mahali halisi, hata kama mwili huo ni is a divine body, lakini wanaishi kweli na wako mbinguni na wanatawala.
Oh.
Hapo ndipo kwenye kiti cha enzi cha Mungu kilipo.
Naam.
Na maneno hayo tunaweza kuyathibitisha katika Daniel 7:9 and 13. Labda uweze kunisomea pale haraka haraka. Mambo mengine sitaweza kuenda ndani sana kwa sababu ya muda, maanake nataka nianze topic ya leo. Nataka tu ni brief wale ambao walikosa kuelewa pale juzi, labda pengine nilipokuwa naeleza. Hebu soma Daniel 7, 9 and 13.
9 alafu niruke 13.
Yes.
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Na mmoja aliye mzee wa siku ameketi,
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji,
mavazi yake ni meupe kama theluji,
na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto,
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto,
na gurudumu zake moto uwakao.
na gurudumu zake moto uwakao.
Ndio.
Enda 13 sasa. Enda 13,
Inasema nikaona katika njozi za usiku.
Nikaona katika njozi za usiku, natazama,
Inasema natazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu
mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja,
akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku.
akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akaribia mzee wa siku. Si unaona hapo?
Naam, naam.
So hapo tunaonyeshwa kwamba Mungu is real. God is real. He has a body. Na hata ndo pale Ellen White alipochukuliwa mpaka mbinguni, akamwambia, kwani babako ana mwili kama wewe? Akamwambia ndio, lakini huwezi ukamuona na ukafanya nini?
Yes, a form. Ukaishi.
Ukaishi. Kwa hivyo Biblia inatuambia kabisa hiyo maneno. Ukienda pia Psalms 11:4, hatutasoma kwa sababu ya muda.
Naam.
Unaweza ukaandika Zaburi 11:4, ukienda pia Isaya 66:1.
Naweza andika.
Hebu tusome Isaya 66:1.
Isaya, put kwa screen watu waone pia Isaya.
Nitamu. Isaya 66:1 inasemaje?
Isaya 66 verse 1. Inasema hivi, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi
Mbingu ni kiti changu cha enzi
na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Kwa hivyo unaona hapo bodily, umeelewa vizuri eh?
Naam.
He is in heaven.
Naam.
Hata hivi tulivyo hapa, God is there in heaven.
Aha.
Tunaelewana vizuri?
Kabisa.
And Jesus is in heaven.
Naam.
Anasema nilitoka kwa Baba na narudi wapi? Huko. Kwa hivyo mbinguni ni mahali halisi, kuna kiti cha enzi halisi na kuna Mungu halisi ambaye siku moja tamuona, lakini katika mwili huu hatuwezi tukamuona kwa sababu hakuna mwanadamu aliyemuona akaishi. Sasa katika pati ya pili tukaenda pale wapi? Tukaenda Yohana 4:24. Inasema God is spirit. Umeona?
Mungu ni roho.
So God has two natures. Unaona? He has that corporeal personage. Unaelewa? Alafu ana hiyo inaitwa incorporeal presence. Yaani Mungu ana nature mbili. Ni halisi, ako mbinguni, lakini pia ako kila mahali through his spirit. Sijui kama tunaelewana hapo.
Naam.
Through his spirit. Ndio naambiwa God is spirit. Umeona?
Naam.
Ndio sababu sasa Mungu katika uungu sasa. Umeelewa?
Naam.
Katika uungu sasa, nisikizeni vizuri. Katika uungu sasa, ukienda katika Kolosai 2:9, unaelewa? Inasema ya kwamba, inasemaje Kolosai 2:9? Tunaangalia uungu sasa, Kolosai 2:9 inasemaje?
Wakolosai 2:9 inasema maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu
Maana katika yeye unakaa hiyo ni Godhead, si hivyo? Sasa kwa jinsi ya kimwili.
kwa jinsi ya kimwili.
Kwa hivyo hii Godhead ama ukisema uungu, tunaelewana vizuri. Tunaposema uungu tunamaanisha kwamba kuna Mungu mmoja tu ambaye ni Baba. Tunaelewana vizuri, ambaye ni Baba. Alafu huyu Baba ambaye ndiye Mungu mmoja wa kweli ambaye Yesu amekuja kutufundisha, ana mwanawe ambaye huyo mwanawe ana uzima, ana nguvu, unaona, ana uwezo, na kupitia kwa huyu mwana Baba aliumba ulimwengu wote.
Amina.
Umeona? Alafu huyu Mungu katika sehemu yake, japo ako huko, lakini ako kila mahali kupitia kwa sehemu yake ya kwamba yeye ni roho. Umeona? Kwa hivyo anatuma roho wake. Umeona? Kwa hivyo huyu roho ambaye Mungu ametutumia ni wake, ametoka kwake, kwa sababu Mungu mwenyewe ni roho. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Ndio nakuta Ellen White anapotaja kuhusu the third head, the
The third person of the Godhead.
third person, pole, the third person of the Godhead. Umeona? Kwa nini? Ama sijui kama mwalimu umesoma. Wewe umewahi kuona the first person and the second person?
Swali hilo niliuliza watu mpaka leo haijibiwi.
Umewahi ona the first person?
Sijaona.
Ni kwa sababu the Father and the Son, Ellen White anapoelezea ni kwamba they are real, they are there.
Naam.
Lakini the third person of the Godhead kwamba ni the second nature of God, his spirit.
Amina. Amina.
Lakini si Mungu mwingine.
Amina.
So hapo hakuna Trinity. God is only one and he has only one son, Jesus Christ. And God has, he communes with us through his spirit. Ndio sababu Baba, Mwana Na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni vipi? Ni kwamba Mungu ni roho, kwa hivyo anatutumia roho wake. Sijui kama watu wanachanganyikiwa namna gani. Hapo hakuna Trinity, hakuna chochote.
Naam.
Na hivyo ndivyo Biblia inatuambia. Na nataka tuweze kusoma unaweza enda nataka tusome katika kitabu ya Roho Nabii inapomalizia katika Education page, kitabu kinaitwa Education page 131 paragraph 5, ambayo inasema the mighty power that works through all nature and sustains all things is not, as some men of science claim, merely an all-pervading principle and actuating energy. Walikuwa wanasema kama vile Wakatoliki wanasema God has no form. Wanasema tu ni spirit hivyo. Hivyo ndivyo theology yao ya Trinity inasema.
Oh, hana umbo.
Unaelewa vizuri eh? Wanasema hana umbo, lakini Biblia inasema ana umbo. Na kuna aya nyingi tu hapa, labda ninaweza kuwapea ukaweza kusoma.
Wacha nitaendelea tu kukusomea hapo.
Unaweza ukanisomea.
Ndio usichoke koo sana.
Naam, sawa, nisomee.
Inasema the theory that God is an essence pervading all nature is received by many who profess to believe the scriptures.
Oh, sasa hiyo nini nilikuwa nataka
Hiyo ni FLB hiyo.
hiyo umeenda nyingine.
Ulikuwa unataka ipi?
Nilikuwa nataka hii Education.
ED.
Education page 135 paragraph 5.
ED.
Education.
Good for me.
Yeah.
AD.
Education page 135 paragraph 5. Sasa
Uko na 6 eh? Hebu soma, soma.
wacha nisome kwa sababu ya muda. Inasema the mighty power that works through all nature and sustained all things is not as some men of science claim, merely an all-pervading principle and acting energy. God is a spirit. Unaona hiyo maneno Ellen White vile anazungumzia. God is a spirit, yet he is a personal being. He is a personal being. God has revealed himself in his Son, Jesus, the outshining of the Father's glory and the express image of his person. Hebrews 1:3, was on earth found in fashion as a man. As a personal savior, he came to the world. As a personal savior, he ascended on high. As a personal savior, he intercedes in the heavenly courts before the throne of God in our behalf. You see, now God is spirit and God is a personal being. He is in heaven.
Aha.
Sasa he communes and he is present everywhere through the other nature of God, which is the spirit. That's why he sends us his spirit. It is himself. He sends the spirit comes from himself. So you cannot put there another God. How do you put another God? Now useme ati is a God of his own. Then from sasa hiyo na polytheism, where's the difference? Ndio mimi nitakuja hapo kwa Trinity nitaeleza vizuri zaidi sasa nikifika kwa Trinity. And then yes.
Kwa hivyo Wakatoliki wanaposikia God is a spirit, conclusion ya kwamba hana mwili.
Naam. Hana mwili, of which sasa ni kinyume na nini? Na Biblia.
Naam, endelea, endelea.
Unaona? Alafu kitabu kingine The Faith I Live By, ile The Faith I Live By, unaona anaelezea pia ile The Faith I Live By, page 40 verse 5.
Sasa weka hiyo.
Haraka haraka ili sasa niingie topic.
Weka.
Sijaanza topic ya leo.
Usikuwe na wasiwasi. Inasema the theory that God is an essence pervading all nature is received by many who profess to believe the scriptures.
Sasa. The theory that God is an essence. Endelea.
Mungu ni hewa, eh?
Mungu ni hewa.
But however beautifully clothed,
Hata kama inavishwa vizuri sana.
this theory is a most dangerous deception.
Hii ni hatari zaidi, ni hatari zaidi, si hivyo eh?
If God is an essence pervading all nature,
Kama Mungu ati ni kama hewa tu inajaza kila mahali.
then he dwells in all men.
Sasa anakaa kila mahali, unaona sasa?
Kwa kila mwanadamu, eh.
Tunaweza kusema hata mwanadamu pia naye anaweza kuwa Mungu.
Hey.
You see, hiyo inaeleza hapo, hatatosha because of time.
Naam.
So God is not an essence. Tunaelewana vizuri eh? God alikuwa ana address kwamba God is a real spiritual being. He is our father. Na tuliumbwa kwa mfano wa Mungu and the image of God.
Amina.
Kwa hivyo God has a form. Hiyo sasa ndio msingi wa manabii, huo ndio msingi wa mitume. Hata Ellen White kuonesha kwamba ni nabii wa Mungu anafuata hiyo hiyo na anathibitisha Biblia kwamba ni kweli. Kienda pia Ukienda God, ukienda tena sasa anapokuja anapoelezea roho, anapoelezea sasa Roho Mtakatifu. Wacha anapoelezea Roho Mtakatifu sasa. Kuna nataka nione kuna quotation pale ambayo anaelezea Roho Mtakatifu ambayo nataka iko hapa katika manuscript release volume 2 335 inasemaje?
2MR 335.
Yeah, 335. Manuscript release volume 2 335.
Yes. Wesley,
Sikia vile anavyoelezea sasa, the personal being, the personal being ya Mungu, alafu sasa na his essence.
Paragraph number
Ama nisome.
inasema the believers in all ages
The believers in all ages
are to be one, and the Holy Spirit is the living essence
are to be one, and the Holy Spirit is the living essence that cements and
that cements, yani inaunganisha pamoja, animates and pervades the whole body of Christ followers.
whole body of unaelewa vizuri hapo.
Naam, naam.
Now the Holy Spirit hapa Ellen White anamtaja kama essence.
Is the essence.
Unaona, is the essence.
Aha.
Kule kwengine ametaja kwamba Mungu is a personal God. Hapa nao anataja the other nature of God. Tunaelewana vizuri.
Ah.
Sasa the other nature of God, God is spirit. Sasa the spirit is the essence of God, ambayo sasa spirit carries God.
Ah.
So he cannot send you another spirit from another God. He sends his own spirit.
Anatuma roho yake.
Yeah, roho wake mwenyewe, unaelewa, roho yake anaituma kwetu sisi. Kwa hivyo we commune with God through his spirit. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hivyo spirit ya Mungu ni Mungu mwenyewe. So hatuwezi kusema ya kwamba sasa hapo ya kwamba Mungu ametuma Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho Mtakatifu. Ndio unakuta kwa sababu ya hii unakuta pale Biblia imemtaja Baba, Mwana, Baba, Mwana. Tumeona two being mbinguni, Baba, Mwana wamekaa, lakini huoni Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu is the spirit part of God. Hauwezi kuona hata kiti cha Roho Mtakatifu amekaa hapo. Na Ellen White anasema nao katika being sasa, anasema shetani ama Lucifer alikuwa next in power to God's dear son. Umeelewa vizuri? Kwa hivyo the spirit is the nature of God, is the spirit part of God. So he sends us his spirit. Kwa hivyo unaposema Baba, Mwana, umeona? Alafu spirit anakuwa pale kwa sababu yani wanafanya kazi. Wajua Yesu Kristo pia naye he has two natures, the nature of the spirit na pia ni halisi yako mbinguni. Kwa hivyo they use that nature of the spirit kuwa kila mahali kufanya kazi zote. Ndio sababu Yesu Kristo saa hii hata watu wote waamini duniani atakuwa ndani yetu. Atakuwa ndani yetu kiaje? Through his spirit. He is not another God.
Amina.
Kwa hivyo kuambiwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, haujaambiwa ati Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa hiyo maneno tutayangalia baadaye ujue ule uongo pale uliingia. Kwa hivyo ndugu zanguni, unaweza ukasoma zaidi, kwa sababu ya muda siwezi kuendelea zaidi hapo. Kwa hivyo hivyo ndivyo Biblia inafundisha. Kwa hivyo uungu, ukisikia neno divinity, hakuna cha ati Trinity hapo. Uungu inamaanisha kwamba una Baba ambaye ni Mungu wa pekee na wa kweli, Yesu alikuja kutufundisha. Na huyu Baba ana mwanawe ambaye ana uungu wote ndani yake ambaye ni Yesu Kristo. Alafu kuna Roho wake ambaye huyu Roho sasa is the second nature of God, ama is the nature of God, kwamba Mungu ni spirit. Kwa hivyo Mungu anatutumia Roho wake. Ndio unakuta kwamba anasema na Roho. Kwa hivyo ako mbinguni lakini ako hapa, ako ndani yetu.
Naam.
Anaweza akazungumza nasi. Roho anaweza akatuotesha mambo ya mbinguni. Anaweza akatuconvince tutoe uoga, tuhubiri bila shida, tuhubiri hata kama tunachinjwa, mtu anahubiri amesimama. Ni Roho wa Mungu.
Naam.
Tunaelewana vizuri. Na ni Mungu mwenyewe lakini ako katika Roho.
Kabisa.
Sasa hapo sioni kama hapo mtu atachanganyikiwa aseme mtu mwingine hata akaniambia sasa hati kuna watatu mbinguni. Akasoma ile First John 5:7.
Aha, aha.
Umeona eh? Ambacho ngoja niwaambie kuna kitu kimoja ambacho nataka uelewe katika revelation ya maandiko.
Naam.
The four processes of the revelatory process.
Aha, aha. Hebu
One, una inspiration. Inspiration kwamba God inspires men.
kuna sehemu nne, wacha unajua Watanzania wanatufuata wengi.
Yes, Watanzania wananifuata. Poleni, poleni sana. Nitazitengeza, nitakuja huko Tanzania.
Yaani kuna sehemu nne ambazo zinaangazia jinsi ufunuo unatoka kwa Mungu.
Ufunuo ulitoka kwa Mungu. Yes.
Endelea kutoka uvuvio.
Kwanza kuna inspiration, uvuvio ambao Mungu mwenyewe ndiye anavuvia mtu.
Naam. Aha.
Tunaelewana vizuri eh? Kuvuvia mtu kupitia kwa roho wake. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Then yule mtu anaandika kulingana na ule ufunuo aliopewa.
Sasa hiyo ni sehemu ya pili inaitwa transmission.
Transmission, uwasilishaji.
Transmission kwamba sasa ile kuandika sasa.
Oh, kuandika.
Umeona? So in transmission maandiko yaliandikwa katika Kiebrania na Kigiriki. Hiyo ni transmission. Umeelewa vizuri eh?
Kabisa, kabisa.
Then kukakuja ingine, umeelewa, another third process ama sehemu nyingine ya tatu inaitwa translation.
Tafsiri.
Yes, tafsiri. Sasa hii Biblia ikatolewa Kiebrania na Kigiriki ikaletwa katika lugha mbalimbali. Hiyo inaitwa translation.
Translation. Naam.
Kwa mfano Biblia nimeshikilia hapa ni translation, it is translated from Hebrew and Greek to English. Umenelewa?
Kabisa.
Then kuna kitu ya mwisho inaitwa canonization. Unaona, canonization sasa ni kuyatambua maandiko ya Mungu ni yapi, ni yapi ya kukubaliwa, ni yapi si ya kukubaliwa. Ndio, and now this one we have now was canonized to have 66 books ambayo is the Protestant Bible ya kubalika na Waprotestanti wote.
Canonized. Yakubalike. Naam, naam.
Umenelewa vizuri eh?
Kabisa.
Ukienda hata nchi zingine kama Ethiopia, you will get they have more books than kuliko hizi ambazo tuko nazo hapa in Ethiopia.
Naam.
Lakini tunakubaliana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu wote. Tunaelewana vizuri eh?
Kabisa.
Though they have other books ambazo hata labda pengine hapa hakuna. So lazima uelewe. Sasa ukienda kwa mfano hao watu wanasema wanajitetea na First John, lazima uende hizi processes zote.
Yeah.
Na hizi manuscript ambazo sasa zilitumika alafu zikatafsiri Biblia, lazima uangalie the historic aspect of it. Sasa ukiangalia hiyo kipande hiyo ya First John, 5:7, ukiangalia historically ni kipande ambacho kiliongezewa.
Oh.
Sasa watu wengi wanasoma ati kuna watatu mbinguni, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa wanasoma vitu ambazo hawaelewi, ni kwamba hiyo kiliongezewa. Na hata ukisoma nasema hata you can just Google and see. Nasema while prominent in the King James Version, this specific phrasing, the comma of John, does not appear in the earliest and most reliable Greek manuscript.
Haipo.
Haipo, which is why it is often absent or placed in footnotes in many modern translators. So hiyo uniuelewe hivyo ya kwamba hicho kilifanya kuongeza, but in the original manuscript hakuna. Na hata kikibaki hivyo, hicho pia hakielezei utatu, maanake hakisemi Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Unajua watu wengi hawajajua utatu ni nini, lakini sasa nafikiri ninavyoendelea tutaweza kufahamu. So in brief, hiyo ndiyo ninaweza kusema. Na kuna mwingine akauliza 2 Corinthians 13 verse 14, ile kwamba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika, unaona, na ushirika wa Roho.
14. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu, shika roho.
Sasa sisi tunamwabudu Mungu kupitia kwa ushirika wa Roho, so there's no contradiction there.
Naam, naam.
Ni kupitia kwa Roho Mtakatifu ndipo anatuconnect na Baba na Mwana.
Naam.
Simple.
Na haikutaja ni Mungu watatu.
Na haikutaja ni Mungu watatu.
Imetaja Mungu hapo.
Imetaja Mungu. So there's no contradiction. Biblia haina contradiction. So ndugu zangu, ni uungu ni hivi. Kuna Mungu mmoja, mmoja tu peke yake. Huyo jina lake ni Yehova. Huyo ndiye Mungu wa mbingu na nchi, na huyu Mungu ana mwanawe ambaye huyu mwana ana uungu wote ndani yake. Alafu hawa tena Baba na Mwana kuna roho wao. Roho ndio tunaita Roho Mtakatifu ambaye yeye ako nasi hapa. Sasa in conclusion, hiyo nimekita sana hapo kwa sababu hiyo ndio nitaitumia kule mwisho. In conclusion, by the way, kwa wale ambao watakuja kutaka labda kupinga haya maneno, na especially labda pengine wamebahatika kwenda Bugema University.
Naam, naam. Hey, well,
Wajua, strangely, wakati nilipokuwa ninajaribu kufanya hili somo, wajua roho ana research, Mungu ana lead mtu.
research. Naam.
Sasa nikapata kitabu kinaitwa The History of the Christian Church. Umeona, ambacho tumefundishwa darasani tukafanya mtihani.
Naam.
Nilipofungua katika page 2, unasikia, of that book, labda kama wale watu ambao wana hicho kitabu History of the Christian Church. Unaona, hiyo ni kitabu ambacho profesa anatumia kufundisha. In page 2 kuna mahali nasema the early Christians in the first century. Unasikia? Hebu tafsiri, naona unajua Kiswahili. The early
Wakristo wa awali katika karne ya kwanza.
katika karne ya kwanza ni hivyo, believed Jehovah
Waliamini Yehova
to be the only
kuwa ndiye
To be the only true God,
kuwa ndiye Mungu wa pekee,
the God of Israel, and considered Jesus
Mungu wa Israeli, na wakamtambua Yesu kama Masihi,
to be the Messiah. Christ prophesies in the Old Testament.
ambaye ni Yesu Kristo aliyetazamiwa ama kutabiriwa katika Agano la Kale.
Simple, and this is the true education. Na hii ndiyo elimu ya kweli ya kwamba kuna Mungu mmoja na huyu Mungu ana mwanawe ambayo mwana wake pia anastahili kuabudiwa, anapewa heshima na sifa na utukufu, na hiyo ndiyo imani ya Biblia.
Aha.
Lakini utatu hapo kufikia hapo hakuna, kwa sababu Mungu ni mmoja. Mungu hayuko ati nafsi tatu vile wanasema ati Mungu Baba, Mungu Mwana, sijui Mungu Roho Mtakatifu. Mungu ni mmoja tu ambaye katika Biblia imemtambua ni Baba. Angalia lesson ya pili niliweza kueleza hapo. Alafu huyu ana mwanawe. Alafu pia Mungu ana Roho Mtakatifu ambaye pia ni Roho wa Kristo ambaye yeye anatushirikisha. Na huyu kupitia kwa Roho Mungu ako kila mahali at any time, na pia anapata ripoti ya dunia na kila mahali. Lakini yeye mwenyewe ako mbinguni na atakuja na tutamuona uso wake.
Amina. Amina.
Hiyo ndiyo imani ya Biblia ndugu zangu, hakuna ingine.
Amina.
Yeyote akija na imani nyingine utaona vile atapapatika. Ataenda pale achanganye pale, achanganyikiwe na hataeleza chochote, maanake Biblia haijipingi. Sasa ninataka niende katika sehemu sasa ile ilikuwa nataka leo.
Aha. Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Nataka niende sehemu sasa, tunaenda katika sehemu ya pili.
Masalio.
Sasa hiyo ilikuwa ni kanisa. Hapo ilikuwa natengeza doctrine zingine ambazo zilikuwa kwa wakati kama baptism, Passover, second coming of Jesus Christ, priesthood of Jesus Christ na vitu zingine.
Naam.
Zilikuwa kuna doctrine nzuri nzuri katika kanisa hilo. Lakini baadaye shetani sasa akaanza kulionea wivu kanisa la Yesu. Akaanza kulipangia mpango.
Ndio.
Kitu cha kwanza alichofanya ni mateso. Umeelewa vizuri eh? Shetani anatumia vitu ngapi?
Mbili.
Shetani anatumia vitu mbili ama ni vitu mbili. Anatumia persecution na akishindwa na hapo anatumia kitu inaitwa compromise. So he started using persecution.
Compromise. Aha.
So tunaenda katika hiyo, tumekava mpaka kufikia hapo, tumekava from 31 AD to 100 AD. Now from 100 AD to 313 AD, hicho ni kipindi kingine cha kanisa ambao kulikuwa na persecution. Warumi sasa wakaona hii dini ya Ukristo sasa inatatiza Warumi, inatatiza dini yetu ya Kirumi, tutafanyaje? Unaona, tayari walikuwa wameuawa wale mitume, walimuua Paulo 64 AD kwa sababu the fire kulikuwa kuna moto, kulizuka moto mkubwa sana kule, ukachoma msitu kule Roma. Sasa wakasema ni hii miungu ya Wakristo ndio imesababisha hivyo. So wakaagiza mitume wawawe, mmoja wapo akiwa ni Paulo, akakatwa kichwa wakati huo na mambo mengine, na mateso ndio yakaendelea zaidi. Sasa ukiingia katika sasa karne, mwisho mwisho wa karne ya sasa, karne ya kwanza imeisha, tunaingia katika sasa 100 AD and beyond. Mateso makali pale yanatokea, kanisa ikaanza kuwa persecuted. Umeona? Lakini hii kanisa hawa watu walibaki pure, walibaki strong. Tunaelewana vizuri? Hawaku compromise their doctrines, walibaki strong wakimwamini Yesu. Kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Polycarp, the Bishop of Smyrna, ambaye huyu Polycarp aliweza kufundishwa, alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu mwenyewe, alikuwa Bishop of Smyrna. Tunaambiwa kwamba katika tarehe 23 Februari 155 AD waliweza kumchoma, na walipokuwa wanamchoma pale walimpeleka town pale, baada ya kuwa wameambiwa kwamba sasa waweze kuabudu yule emperor.
Naam.
Yeye akakataa, akasema hatuwezi kuabudu mtu. Sasa alipoambiwa kwamba hawezi kuabudu mtu, ikabidi sasa wafanye nini? Watake kumuua huyu Polycarp. Na walipokuwa wanataka kumuua huyu Polycarp, wakampeleka. Watu walikuwa wanampenda, walikuwa hawataki, niendelee. Walikuwa hawataki kwamba akufe, lakini wakampeleka pale, na wakati wanamchoma wakamshawishi ya kwamba aweze kumkana Kristo. Lakini Polycarp akasema maneno haya wakati kifo kinamkaribia. Walimuuliza kwanza aseme maneno yake ya mwisho, aseme maneno yake ya mwisho ambayo sasa Polycarp alipewa nafasi, akasema nipeni nafasi niombe.
Polycarp.
Akaomba, na baadaye walipokuwa wanamchoma wakawa wanamshawishi kwamba arecant na aendelee kuishi. Lakini Polycarp akasema 50 and 6 years, miaka 56, have I served him, nimemtumikia Bwana, and he has done me no wrong, na hajanikosea. How can I blaspheme my king who saved me? Ninawezaje mimi kumkufuru Bwana wangu ambaye aliniokoa?
Hiyo ndio imani ya Wakristo wakati ule. Hata kifo kilikuwa hakiwezi kuwatisha.
Amina.
Sijui kama Wakristo wa sahii wamemfanyia nini Bwana. Sijui. Lakini angalia, wewe unataka kwenda mbinguni. Angalia huyu mtu hapa sasa, ambaye kifo kinamkodolea macho. Anaambiwa kwamba mkatai Kristo. Lakini anasema mimi kwa miaka 56 Bwana wangu hajanikosea. Akaacha watoto, akaacha mke wake, akaacha jamaa zake na akakufa kwa sababu ya Kristo Yesu. Huyo ni shahidi wa kweli ambaye ataenda mbinguni. Sijui katika maisha yako umemfanyia nini Bwana. La hiki ni kipindi cha pili cha kanisa, mateso makali, lakini hawakumwacha Mungu. Walibaki wakimtumikia Mungu, wakasimama imara katika doctrine ya Mungu wa Israeli ambaye ni Yehova na Yesu Kristo Bwana wetu, wakiongezwa na uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amina. Tunaambiwa sababu ambayo mateso hayapo ulimwengu na kanisa ni kimoja.
Naam. Ni kitu kimoja.
Endelea.
Lakini wakati kanisa likirudi kwa Yesu, shetani anafyetuka mara moja.
Kwa Yesu atafyetuka mara moja.
Anafyetuka mara moja.
Endelea.
Sasa tunaingia katika kipindi, tukaingia sasa tunapotoka kipindi cha mateso, kimeenda mwaka wa 100 mpaka mwaka wa 312.
Naam.
Sasa mwaka wa 312 kulitokea nini? Hapo ndo sasa shetani anageuza mpango sasa. Anaona kwa mateso siwaweze hawa watu, wacha niingie ni compromise. Unaona sasa kipindi hiki ni cha compromising church from 313 AD to 538. Mwaka wa 313 mpaka mwaka wa 538 ni compromising church. Kwa nini wali compromise kiaje? Sasa nisikize vizuri nikueleze. Katika Rome wakati huo kulikuwa kuna kitu inaitwa civil war. Tunaelewana vizuri eh? Kulikuwa kuna vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Okay.
Kuna jamaa mwingine alikuwa anataka kuwa mfalme na Constantine naye alikuwa anataka kuwa mfalme.
Naam.
Anaitwa Maxentius.
Aha.
Sasa Maxentius alikuwa anataka kuwa emperor of Rome na huyu Constantine pia the same. Sasa huyu Maxentius alikuwa ana Wakristo wengi kampu yake.
Aha.
Umenielewa vizuri? Akawa anamlemea huyu bwana ambaye anaitwa Constantine. Sasa akafikiria Constantine nitafanyaje? Sasa Constantine kwa ujanja pale akasema kwamba yeye ameoneshwa maono. Unanielewa? Ambayo in Latin wanasema in hoc signo vinces. In hoc signo vinces. Ambao kwamba anasema by this sign conquer. Anasema kwamba aliona alama ya msalaba. Sasa wale wanajeshi wake wakatengeza alama ya msalaba, sasa wakaenda vitani, wanaenda alama ya msalaba.
Salaba.
Tunaelewana vizuri? Wale Wakristo walipoona kwamba huyu bwana amebeba alama ya msalaba, wakasema huyu mtu basi amefanya nini? Ni mmoja wetu. Wakarudi katika side ya Constantine.
Aha.
Unaelewana vizuri eh?
Aha.
Sasa Constantine from there njia yake kwamba alijaribu kucompromise, tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Achanganye paganism and Christianity, a blend. Tunaelewa, because he was from a pagan origin. Na Rome was a pagan kingdom. Sasa wakati he lured the Christians. When they came to his side, walipokuja upande wake sasa akataka kuform a religion that mixes a tradition or paganism with Christianity.
Christianity.
Umeelewa vizuri? Cleverly sasa wakakaa katika vyumba vya siri and they formed that religion ambayo hata dunia mpaka leo haijawahi kugundua. Lakini kanisa la Yesu tangu kila kizazi kuna watu wa Mungu. Shetani hajaweza kukoroga watu wote. Ndio sababu hata leo bado kuna watu hawajakorogwa na hiyo. Mungu lazima katika kila kizazi atashinda, hata mwisho shetani atashinda. So that is what happened. Now katika October 28, 312 ndipo sasa kuna vita vinaitwa the Milvian Bridge, the Battle of Milvian Bridge. Hapo ndo Maxentius, vita vya Milvian Bridge, hapo Maxentius akashindwa na hapo Constantine akawa mfalme.
Vita.
Alipokuwa mfalme sasa Constantine unakuta tayari akaanza kuwa sasa yeye akaanza kuwa tayari anaingia katika Ukristo, anataka kuwa judge. Unakuta katika historia mwaka wa 316 akaenda kuwa judge kule North Africa, kulikuwa kuna dispute fulani, akaenda.
Aha. Aha.
Na ukumbuke huyu mtu hajui maandiko, hajui chochote. Mwaka wa 325, mwaka wa 325 Constantine sasa akaita kitu inaitwa the Nicene Creed, the Nicene Council.
Council of Nicaea.
The Council of Nicaea. Unaona? Ama Nicene Creed, ama the Council of Nicaea ambayo aliita Constantine.
Na katika hii council wakaja wakaformulate doctrine. Nataka usikize vizuri. Katika the Council of Nicaea ndipo sasa wakaformulate doctrine hapo, ambayo sasa ndio nataka niweze kuieleza vizuri. Katika hii Nicaea Council 325 AD, katika hii wakatengeza doctrine ambayo inaitwa Trinity. Na katika hii doctrine ambayo inaitwa Trinity, nataka niisome ambayo inasema hivi: I believe in one God, the Father Almighty, maker of heaven and the earth, of all things visible and invisible. I believe in one Lord Jesus Christ. And I believe in one Lord Jesus Christ. Oh, nataka kuisoma. Okay, sawa. I believe in one God Jesus Christ. I believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, born of the Father before all ages. Unaona? Kufikia hapo bado wanatapatapa, bado yani hawaja change kile ambacho wanataka kufanya. Anaendelea, God from God, light from light. Unaona? God from God. Sasa mtu anaweza kutafsiri hapa God from God is that Christ in the nature is God and he comes from God, which God is the Father.
Oh,
Unaona? So God from God, which means we can say kwamba still bado hapo hii kitu bado hawajaiformulate, bado wanashindwa vile watakavyoifanya.
God from God.
From no, God from God, true God from true God, begotten not made, consubstantial with the Father. Through him all things were made, for us men and for our salvation. He came down from heaven and by the Holy Spirit was incarnate of the Virgin Mary and became man. For our sake he was crucified under Pontius Pilate.
Mpaka hapa.
Mpaka hapo. And Pontius Pilate suffered, died, and was buried, and rose again on the third day in accordance to the scriptures. He ascended to heaven, into heaven, and is seated at the right hand of the Father. Umeona sasa? So hapo wameenda kabisa, ukiangalia vizuri hapo bado hapo hakuna Trinity yoyote iko hapo. Sasa sikiza vizuri sasa, pale wanaanza sasa kuleta ule ukora sasa.
Hiyo ni 325 8.
Yeah, 325 AD. Sikiza sasa ule ukora wanaanza kuleta. I believe in the Holy Spirit, the Lord.
Hiyo ya pili. Hiyo ya pili.
Unaona hiyo maneno sasa? I believe in the Holy Spirit, the Lord, giver, the giver of life, proceeds from the Father and the Son. So unaona wameongeza the neno Lord. Umeona vizuri, which is the Lord Jesus Christ, and also
Nafikiri watu wawekewe pia kwenye wawekewe.
watu waekewe. Sasa hapa ndipo wakaanza kuformulate the doctrine.
Waone kabisa.
Tunaelewana vizuri?
Aha.
Wakaanza kuformulate the doctrine. Umeelewa vizuri eh?
Hii ni Apostles' Creed.
Hii ni Apostolic Creed ile, unanielewa?
Sawa.
Then in 381 AD wakaja sasa wakaiformulate vizuri. Inaitwa the 381 ambayo inaitwa the Constantinopolitan Creed. Nicene Constantinopolitan Creed. Yani wakachanganya ile na wakaleta ingine ambayo walifanya kule Turkey sasa, ambayo ilikuwa ni makao makuu, the New Rome, ambayo walifanya kule Turkey, sasa wakaichanganya pamoja sasa, ambayo inaitwa Nicene Constantinople Creed.
Nicene Constantinople Creed.
Yes, Creed. Wakazichanganya pamoja. Wajua ulimi mara nyingine inakuwa shida, wajua ni Waafrika na hii ni Kizungu. So I think mmeweza kunielewa pale vizuri. So wakaweza kuchanganya pamoja pale na sasa wakaformulate hiyo doctrine. Tunaelewana vizuri? Sasa katika hii doctrine hii nisikize vizuri. So unapoeleza kuhusu Trinity, Trinity is not Godhead. Nataka mnielewe vizuri. If you are a theologian na umefundishwa vizuri theology, mafundisho ya dini, in every theological statement, naelewa vizuri eh?
Aha, aha.
In every theological statement huwa ina origin yake na ina tafsiri yake original. Wale ambao labda watataka kuja kupinga wasikie hiyo, wasikuja wakadiscuss vitu na kwamba hawajasoma. Hata walimu wote ambao wamenifundisha kama wanasikia, wanajua kwamba naongea kweli, ya kwamba in every theological statement lazima ina ile original meaning yake. So you cannot just have a theological term alafu uje utafsiri kivyako useme kwamba hiyo ni Trinity ya Roma, sasa tuna Trinity yetu. Godhead is not Trinity. Godhead ni kwamba kuna Baba aliye Mungu, kuna Mwana ambaye ni mwana wa Mungu, alafu kuna Roho Mtakatifu. Hakuna hapo Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Trinity specifically inasema kuna threeness and oneness, three in one. Unaona, three independent principles ambao wamekuja katika agreement wakaform kitu inaitwa uungu.
Coalition.
Wakaform collision wanaita uungu. Kwa hivyo haina tofauti na polytheism ambayo Canaan ilikuwako.
Ah.
Kulikuwa kuna Baal, kulikuwa kuna mungu mwingine kule pia wanamuita El. Unaona? Alafu kuna Ashera, then kuna miungu mingine. Wanakuja wanaform kitu inaitwa Pantheon of God. Wote ni miungu lakini wanaform order. Sasa hii nayo is just the same. Lakini wametudanganya kwamba pale Mungu moja. Lakini huyu Mungu moja ambao wanatuambia ni urongo, kwa sababu ni watu watatu ama ni principles watatu wote independently wamekuja pamoja wakatengeza kitu kinaitwa Mungu ili watawale mbingu na dunia. Hivyo ndivyo Trinity inasema. Haijasema ati Godhead ni Trinity. Godhead meaning yake ni tofauti kabisa na Trinity. So huwezi kuja ukaleta hati unasema Godhead in Trinity unless sijui kama umesomea elimu kutoka wapi. Lakini elimu ya Biblia haijasema hivyo. Na Trinity, neno Trinity hakuna katika Biblia. Labda ufanye kulitafuta, watu wanachanganya moja, wanasema Trinity inamaanisha wangapi? Watatu. Waseme Yesu ametajwa kuwa ni Mungu na Mungu Baba na Roho naye ametajwa ni Mungu. Wao hao ni wangapi? Ni watatu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Hizo wanafanya kubambanya. Lakini Trinity yenyewe si Godhead. Nataka uweze kuelewa vizuri. Godhead has another meaning and Trinity has another meaning. Sasa ili niendelee mbele, kuna kitu kimoja hapa ambacho nataka niweze kueleza kwa wale watu ambao labda pengine hata ikifika labda wana wengine hata hawataki kunisikiza, wananiongea tu, labda wanaongea tu vibaya wakisema huyu mtu sijui amefanya nini.
Naam.
Nataka unisikize vizuri. Hata wakati kama labda mnanidiscuss either vizuri ama vibaya, uliza kama ni pastor wako muulize, kama ni mzee wa kanisa wako muulize, ama mshiriki mwenzako we muulize. Hii sabato hii, si kesho ni Ijumaa, tunaingia sabato.
Naam.
Mkifika kanisani labda kama mtadiscuss maneno, naomba muulizane hii maswali hii kanisani. Na ukipata jibu sasa wewe utakuja kunijibu. Sikiza vizuri maswali yangu. Hii Trinity yenyewe iko mara tatu. Sasa mimi leo nitauliza ni ipi katika hizi tatu ni ya kweli? Ndio ukute kwamba hii kitu ni ya uongo, iko mara tatu.
Ah.
Trinity yenyewe iko mara tatu. Sasa mimi nitauliza kitu ambacho kiko mara tatu na wote hawaelewani, utatengaje mwenzako kanisani hata useme nafundisha upotovu na kitu ambacho hata walianzisha wenyewe hawaelewani?
Three times.
Wewe huoni ni kuchanganyikiwa huko?
Ah, ah.
Wacha nisome kwanza. Sikia. Kuna Trinity ya kwanza inaitwa consubstantial Trinity. Consubstantial Trinity ndio ya Catholic. Na ndio hawa maprofesa hata wa SDA wengi wako huko. Inaitwa consubstantial. Inamaanisha Mungu mmoja yule yule lakini ana vichwa tatu.
Ah.
Umeelewa vizuri eh?
Ana vichwa tatu.
One body, three heads.
Trinity.
Trinity inaitwa consubstantial Trinity. One God, three heads. God is an essence. Wanasema, so unaona hiyo maneno tumesoma kule. Wanasema God, wanapinga kwamba Mungu has a personality, ati kwamba ni halisi yako.
Ah.
Wanasema it's just an essence. God is not there. Sasa ni essence tu, apole. Tunahisi tu uwepo, lakini sasa he is not, he is neither here nor there.
Ah. No, not there.
Umeelewa vizuri eh?
Ni hewa.
Hiyo unaambiwa SDA theological class influences by evangelicals are in this group.
Ehe.
Na tunaona hawa SDA wengine ambao wamekuwa influenced by evangelicals wako katika hii category hii.
Aha. Naam, naam.
Wanasema God is an essence na wanasema Mungu moja vichwa tatu. Hiyo ni Trinity, hiyo ni Trinity definition moja. Ya pili inaitwa modalistic Trinity.
Modalism.
Yes, modalism. Hiyo ni aina mojawapo ya Trinity ambayo washiriki wengi wako hivyo. Hata kuna mtu mwingine nilimsikia akisema Mungu ni kama yai. Ana Heto, acha nicheke kidogo. Anasema Mungu ni kama yai.
Aha.
Huku juu sijui na nini hapo sijui vitu tatu.
Vitu tatu ndani.
Wengine wanasema ati Mungu ni kama mwalimu.
Ah.
Umeelewa vizuri eh?
Ehe.
Wanasema Mungu ni kama mwalimu.
Mwalimu.
Yaani ni baba nyumbani, kazini ni mwalimu, sijui akienda wapi, lakini yeye umeelewa?
Ehe. Yeye mmoja.
Kwa hivyo wanamaanisha kwamba kabla hajakuja dunia alikuwa anaitwa baba.
Ah.
Unaona vile wanasema?
Hey.
Alipokuja anaitwa mwana.
Bwana.
Alipoenda sasa ni Roho Mtakatifu. Is one person.
Modalism.
Hiyo modalism. Umeelewa? Sasa wakati mmoja mtu akaenda na hiyo dhana kwa mhadhara wa Islam. Akasomewa pale Yesu alipokuwa msalabani anasema Elohi Elohi lama sabakithani. Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Akaulizwa alikuwa anaita Mungu yupi, naona sema ni huyo huyo, kama ni yeye aliyekufa msalabani. Sasa hii dunia na ilikuwa who was in charge?
Hapo.
Hapo unakauka ulimi ngindi. Ndio hatuwezi wahubiri Waislamu, manake tumecompromise Biblia. Tukiamini Biblia kwamba Mungu ni moja na alafu ana mwanawe, na huyu mwana ndiye alikuja na baba alimtuma na akafa na ana uungu kamili, hapo Muislamu hawezi kushinda kwa hoja. Lakini ukienda na modalist ati Trinity unapigwa na chini, na ni ukweli kabisa. They are asking genuine questions.
Maana anaogopa kusema Mungu ni wawili, kuna yule amebaki mbinguni na kuna huyo ako duniani.
Yes, very true. Sasa wewe unasema ni huyo huyo. Hiyo ni inaitwa modalistic Trinity. Hii ni kuchanganyikiwa kote. Alafu kuna hiyo nyingine sasa ambayo hiyo ndio sasa iko sasa kwa majority of the SDA, hata iko kwa fundamental belief ya SDA.
Aha. Aha.
Inasema tritheistic Trinity, tritheism.
Tritheism, tritheism, tritheistic,
Yes, tritheism. Umeelewa? Yes, tritheistic Trinity, ambayo hii inasema consists of three self-originated, unasikia, divine persons. Unasikia vizuri eh?
three,
Three self-originated.
yani iko ina combine nafsi tatu zilizoanzia kivyao tangu zamani.
Umeelewa vizuri sasa? Hata ukisema nafsi tatu unaweza kuwa haujaelewa. Yaani ni being watatu. Umeelewa vizuri eh?
Aha.
Yaani kama ni Mungu watatu, umeelewa? Mungu mmoja jina lake anaitwa Mungu Baba.
Oh, Mungu.
Jina la huyu wa pili anaitwa Mungu Mwana. Jina la huyu wa tatu anaitwa Mungu Roho Mtakatifu. Ni majina tu. Lakini hawa watu kila mtu alitoka kwake, alitoka kivyake, wakaja pamoja wakaform kitu inaitwa uungu. Sasa kwa nini sasa wanasema ni Mungu mmoja?
Ah.
Kwa sababu the individual being who have the same power, same nature, same purpose. Nature ni kwamba wote wana uungu, umeona? Lakini si kwamba ati wana uhusiano ati huyu na nini.
Ah.
Sasa hapo ikija hapo sasa, hapo tayari umepinga ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu halisi. Na ukipinga Yesu ni mwana wa Mungu halisi, umepinga Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza ngapi ile? Yohana wa kwanza 5 ile.
Tano.
5 kuanzia 13 kuanzia 11 mpaka 13.
Umepinga.
Umeelewa?
Naam.
Umemwambia tayari, umemwambia baba ni muongo, na tayari kama huna mwana wa Mungu ndani yako halisi, tayari huna uzima wa milele. Unaona? Sasa kwa hii tayari watu wengi kabisa tutakosa mbingu kwa sababu tunaamini vitu ambavyo sivyo. Kwa hivyo sati ni mwana wa Mungu, hata alitokana na Mungu, kama vile doctrine ya Biblia inasema. Inasema yeye ni jina tu alipewa. Ni majina tu alichukua. Wakasema uchukua Mungu Baba ndio jina lako.
Chukua.
Wewe utakuwaje? Wewe sasa ndio utakuwa unatutawala, wewe ndio unatutuma. Sasa mimi nita act kama mwana. Unaona?
Ile role play.
Ndio wanasema role playing. Nita act tu kama mwana tu, nitaenda kule niseme mimi ni mwana, lakini ukweli kabisa mimi si mwanao. Hatuna wewe. Anasema wewe mimi si mwanao kabisa, hapo hakuna. Lakini tu ni jina nitachukua ili tuwakomboe wale.
Mchezo wa kuigiza huo.
Huo ni mchezo wa kuigiza, lakini si hata mimi ni mwanao halisi.
Ah.
Kwa hivyo ni Mungu, miungu watatu, na hiyo ni hata ije mchana ije usiku, that cannot be the doctrine of the Bible about one true God. Na uweze enda huko kwa Myahudi hatu kamhubiri eti tunasema siku za mwisho Mungu atatembelea Israel. Hatuwezi enda na injili kama hii kwa Israel. Muisraeli nani atakukubali na injili kama hii ya kwamba ati Mungu ni watatu?
Hatari.
Nasema because they are in agreement in everything they do, they are said to be one God. Because they are in agreement in everything they do, they are said to be one God. No, that is the only reason why wanasema kwamba lakini sasa hapo Yesu hakutoka kwa, yani hakutoka kwa Mungu.
Oh.
So pale akisema uzima milele ndio huu, akujue Mungu wa pekee na wa kweli. Umeelewa? Yesu alikuwa anadanganya hapo. Yani ni kwa ufupi wanasema hapo Yesu alikuwa ni muongo.
Ah.
Kama wao wangekuwa hapo ngombe Yesu usiongee hivyo. Maana Yesu alisema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli.
Wa kweli.
Unaona, yeye hayuko hapo. Anasema uzima milele wakujue wewe Mungu wa pekee na kweli. Alafu na Kristo Yesu uliyefanya nini?
Uliye mtuma.
Uliyemtuma.
Naam.
Umeelewa? Sasa Yesu ametaja Mungu babake kivyake, na yeye ni mwana wa huyo Mungu kivyake. Hawa wanasema Yesu alikuwa anadanganya. Yesu yeye pia ni Mungu yule yule wa pekee. Alikuwa anadanganya. Sasa Yesu na wewe ambaye anadanganya ni nani? Sasa ngoja niwaulize ndugu, na nauliza kwa upendo tu, sio ati mimi naongea kwa kejeli, hapana. Naongea with all humility. Sasa enda wewe ukienda kanisani saa hii, kabla mniambie mimi ninaongea vibaya, Ama ninaleta uzushi ama naingilia kanisa ama nafanya watu wengine vile wanafikiria. Mimi nia yangu si kuingilia kanisa wala mtu yoyote. Nahubiri ukweli wa Biblia, neno la Mungu kama Mungu alivyoagiza waliotangulia hata walio sasa. Mungu mwenyewe ndo anajua anavyochagua yeye, anajua yeye. Mimi nilitikia tu mwito wa Mungu na naongea kila ambacho kimeandikwa katika Biblia. Sasa before nyinyi museme ya kwamba mimi, wale ambao wanasema naongea vibaya ama nadanganya, mkienda kanisani kama mna discuss ama njiani ama dukani, katika hizi aina tatu za Trinity ni ipi ya kweli? Sasa mkijua ni ipi ya kweli, sasa ndio sasa mtakuja kwangu sasa.
Kikao sasa kikae.
Keni vikao, muulize huyo pastor ambaye atasema ho, hii ni poromuulizeni huyo pastor. Katika hizi definition tatu ni ipi ya kweli? Maana hawaelewani.
Tritheistic
Yes, consubstantial, modalistic na tritheism.
na modalistic. Tritheism.
Waseme katika hizo tatu ni ipi?
Kibarua mtihani.
Sasa sikiza Joseph Waggoner sasa, babake elect Waggoner.
Wago na ije. Amina.
Sikiza vile anasema katika kitabu chake ambacho kinaitwa pole, si kitabu, Signs of the Times, July 27th, 1881, page 40. Joseph Waggoner, babake Waggoner sasa anasema hivi, sikiza. There were some very early that turned the doctrine of the Trinity into tritheism.
Kuna wale ambao miaka ya awali walibadilisha fundisho la utatu katika
La utatu waje katika tritheism.
tritheism.
Yes. And instead of three divine persons
Na badala ya watu ama nafsi tatu za kiungu
under the economy of Father, Son and Holy Spirit,
waliotajwa hapo watatu hao
brought in three collateral coordinate. Okay. Wacha nirudie tena.
wakaleta
Tritheism. And instead of three divine persons
badala ya nafsi hizo tatu
under the economy of Father, Son and Holy Spirit,
Baba, Mwana na Roho,
brought in three collateral
walileta endelea tu
coordinate and self-originated beings.
wakaleta viumbe au nafsi zingine tatu ambazo ziko self originating, yani zinatokana na nafsi zao kila moja.
Mungu tatu. Unaona wakaleta hiyo zamani ni fundisho la kutengezwa hili, making them three obsolete and independent principles
Naam. Na kuwaweka kuwa nafsi ambazo zimetengana kando kando, zikiwa kila moja principle na hazihusiki pamoja popote.
without any relation to of Father or Son, which is the most proper notion of three gods.
Unaona, wakaondoa Baba na Mwana, uhusiano huo
Wakasema sasa hii ni true notion ya miungu ngapi?
tatu.
Tatu. Wa miungu tatu. Umeelewa vizuri? And having made this, na walipomaliza kufanya hivyo, and change in the, wakabadilisha katika change in the doctrine of the Trinity, made another change answerable to it in the form of baptism. Sasa ndio wakatengeza sasa ubatizo sasa kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Takatifu.
Naam.
Amina. Unaona sasa wakatengeza hizo vitu zote.
Wakaleta miungu mitatu.
So Waggoner anatuambia hapa, na ni katika baba zetu waanzilishi wa The Remnant Church, anasema ya kwamba hilo fundisho ni la kutengezwa huko mwanzo. Tunaelewana vizuri. Hasa mtu kama atalitetea hili, huwezi ukalitetea na Biblia. Huwezi kusema ati Yesu go, ati ni Yesu ama Son of God is God the Son. Hakuna andiko linasema God the Son, hakuna andiko linasema God the Holy Spirit. Ni fundisho lililotengezwa na inaitwa tritheism. Na hili ni fundisho la kigeni lilifanya kuja katika kanisa, lakini halikuwa ni fundisho la kweli. Kwa hivyo kama mtu atakuwa yeye anataka kubisha ama atakuwa anataka kusema ati tunafundisha ubishi, nyinyi endeni mkajadiliane kanisani. Katika hizi Trinity tatu ni ipi ya kweli na ni ipi iko katika Biblia? Lakini katika Biblia hakuna hiyo kitu inaitwa Trinity. Na huyo uende ukaangalia vizuri. Then kukaja tunaendelea katika sasa why the Remnant Church, tunaendelea. Tumefika katika mwaka wa 431 ambao kukawa na kikao kule Ephesus, inaitwa the Council of Ephesus, ambayo pale walijadiliana kitu kingine inaitwa the personhood of Jesus ama hypostasis. In hypostasis pale ndipo wakadevelop doctrine inaitwa Theotokos, ambayo in Greek means a God bearer.
Na hapo ndipo wakaleta kitu ingine, wanasema Mary was exempted, wakasema Mary Mother of God. Hapo ndio ilianzia sasa after hiyo 431 katika kikao cha Ephesus.
Aha.
Sasa wanazidi kuleta sasa doctrine za giza, wanazidi kuzileta, wakaleta hiyo Theotokos ambayo ni God's bearer, ambayo sasa ni Mary amemzaa Mungu. Kwa hivyo wakamuita Mary mama wa Mungu.
Oh.
Ikaanzia hapo.
God bearer, yani mbeba Mungu ama mtu wa Mungu ama vipi?
Mbeba Mungu.
Mbeba bearer.
Sasa God's bearer, yani sasa yeye ndiye alimbeba Mungu. Kitu kama anaitwa mama wa Mungu. Kwa hivyo wakaleta hiyo, wakasema ndo wakaleta ile dogma inaitwa the Immaculate Conception, ambayo sasa Mary was exempted, Jesus Christ also had that nature ambayo si kama yetu.
Naam, naam.
So wako compromise
It has cut.
Oh, I continue. Okay, thank you. Wakaleta hiyo doctrine. Okay, samahani kidogo, ilikuwa ni mitambo kidogo. So wakaleta hiyo doctrine katika Council of Chalcedon. Wakaleta tena they agree in the humanity of Jesus, lakini humanity of Jesus yao ikawa sile humanity ambayo Biblia inasema. So still ikawa mambo vile vile inaendelea. Wakaleta doctrine zingine kama the doctrine of Sunday worship ikawa introduced katika kanisa, ibada ya Jumapili ambayo dunia nzima mpaka leo watu wana madigrii yao na haiko katika Biblia, na wanaenda Jumapili. Wanaenda Jumapili kwa nini? Ilianzishwa na hawa watu ambao ni the Roman religion, ndio ilileta ibada ya siku ya Jumapili.
Naam.
Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anaenda siku ya Jumapili hafati mafundisho ya Biblia, anafuata mafundisho ya Mungu mwingine. Alafu tena wakaanza kucelebrate Christmas ambao kwa mara ya kwanza imekuwa recorded 336 AD kule Roma, ambayo ilikuwako tangu zamani wakisherekea miungu yao ya zamani kule katika Roma. Alafu tunaambiwa kwamba Februari tarehe 27 mwaka wa 380 Theodosius I, yes, one issued an edict de fide Catholica establishing Catholic Christianity as an exclusive official state religion.
Theodosius wa kwanza akatangaza rasmi ya kwamba Ukristo ni state religion, dini ya kiserikali.
Ni state religion. Sasa wakaanza wale maempara sasa wakaanza kutawala kanisa. Ndiposa sasa wakaleta hii kitu inaitwa zama za giza. Sasa hapo kutoka hapo sasa Katoliki ikachukua mamlaka yote ya dunia kuanzia mwaka wa 500. Sasa tumeingia katika mwaka wa 538 mpaka mwaka sasa wa 500, mwaka wa 1517. Hiyo inaitwa Dark Ages, zama za giza.
Zama za giza hizo.
Hiyo yote mpaka 1798, zama za giza. But ilipofika 1517 kulikuwa kuna break kidogo ambayo inaitwa the Protestantism. Protestants waka break, watu wali protest wakatoka kutoka Roma. So from 538 to 1 to 1517 inaitwa zama za giza, ambako Great Controversy page 6 inasema the noon of papacy was the midnight of the world. Yaani mchana wa Roma ulikuwa ni usiku wa dunia. Walileta mafundisho mengi bandia ambayo waliyaleta katika kanisa. Wakaleta idols, wakaleta ibada za masanamu, wakaleta vitu nyingi sana ambazo wakati ule ziliweza kutesa watu wa Mungu.
Dark Ages, eh?
Dark Ages. Doctrine ambazo walizileta wakati huu wa Dark Ages, zama za giza, kwa sababu nataka niende haraka haraka nifike mpaka 1798.
Okay.
Maana kesho sasa nataka niingie the remnant kabisa, nimalize.
Aha.
So inatengeza msingi.
Hamna tatizo.
So unakuta hapo sasa wakaanzisha doctrine ama wakaleta doctrine ya kwamba the Pope has primacy as the head of the church.
The Pope, eh?
Yaani papa sasa ni papa sasa ni mkuu.
Papa.
Yeye sasa ni successor of Peter. Wakaleta hiyo maneno sasa.
Aha.
Sasa yeye ndiye ni wa kusema. Akisema neno lake tena zaidi ya Biblia. Wakaanza kuongoza kanisa and tradition.
Aha.
Ilianza wakati huo. The primary authority of the church is tradition rather than the scriptures alone.
Mhm.
Yaani sasa tegemeo la kanisa halisi ni tradition, tamaduni, si Biblia peke yake. Ndio unakuta wanasema kama kuna mtu anataka kufuata Biblia peke yake, lazima aache kwenda siku ya Jumapili. Warumi wenyewe wanasema that is our tradition. Umeona? Ni tradition yao. Kwa hivyo wale ambao wanaenda siku ya Jumapili wanafuata tradition ya Kirumi, sio Biblia.
Umeona? Ndio sababu wanathibitisha authority yao. Alafu wanasema earthly, wakaanza kuwa makuhani, the earthly priesthood. Wakaanza kuleta ukuhani wa hapa duniani sasa.
Kuombea watu.
Kuombea watu, wanasema sasa wao is the vicar of Christ. Kwa hivyo badala ya Yesu kule hata kusamehe dhambi, yeye sasa anaweza akasamehe dhambi.
Confession
Wakaleta hiyo maneno. Namba unaenda, baba, mimi nilifanya hivi na hivi, anasema mwanangu, dhambi zako zimesamehewa. Mbali na Yesu akawa anasamehe dhambi, earthly priesthood. Wakaleta kitu kingine, Mary and the Catholic priesthood are proclaimed as mediators. Wakaleta sasa, wakasema kuna saints wengine ambao wanawakilisha wengine kwa Mungu, si Yesu peke yake. Mary pia ndio wanasema Mary mama wa Mungu tuombe, Mtakatifu Bartolomeo tuombe, Mtakatifu sijui Mtakatifu Maria tuombe, Mtakatifu sijui Yohane utuombe, Mtakatifu sijui Veronica utuombe. Hizo vitu zote zilianza wakati wa zama za giza, ni mafundisho bandia, tradition za Kirumi. Ndio naambiwa the noon of papacy was the midnight of the world.
was the midnight. Naam.
Kwa hivyo hiyo maneno yote ilianzia wakati huo. The immortality of the soul, ya kwamba mtu akifa hafi, anaenda mbinguni. Ndio hata watu mpaka leo watu wanafundisha hivyo, wanamwambia usilie, usijali, huyo ana dance na malaika, he is dancing with angels in heaven, he is drinking soup and honey in heaven. Hizi vitu zote, anakunywa asali na maziwa mbinguni. Hizi vitu zote zilianza wakati huo. The prayer to and for the dead, kuombea hali ya wafu, ikaanza maiti, ikaanza wakati huo.
Maiti.
The notion of purgatory hiyo ambao sasa wale ambao wamefanya dhambi kidogo kidogo wanaenda mahali wanachapwa viboko kidogo, alafu wanaambia usirudie tena, enda mbinguni ukaenjoy.
Hey.
Ay. Hii inaitwa the purgatory. Unaenda kidogo. Hii kitu ndio imeform kitu katika koti, system za koti.
Oh.
Wakaleta kitu inaitwa the civil matters and criminal matters.
Oh, okay.
Hii ukiangalia vizuri imekuwa based katika purgatory.
Hey.
Umeona watu wakaona wakasema kumbe kuna makosa mengine madogo madogo tuyatenge yawe ni civil cases.
Oh.
Mtu akikosa anaweza pigwa fine kidogo.
Oh.
Kwa mfano unaendesha gari mbio, pigwa fine kidogo.
Kidogo kidogo. Kidogo tu.
Lakini ukiua hiyo ni criminal.
Hey. Ndani.
Sasa ndani. Sasa wanaamini wale dhambi kidogo kidogo wanapelekwa purgatory.
Ah.
Lakini kama umeua, umefanya nini, zile dhambi kubwa kubwa, direct unaenda hell. Hiyo ni fundisho ya purgatory. Wakaleta doctrine nyingine, the original sin. The original sin.
Eh.
Huyu theologian anaitwa Saint Augustine.
Aha.
Ambaye huyu Saint Augustine hata kwao ni hapa Algeria. He came from Africa, yeah.
Oh, African, eh?
Yes, the greatest theologian of all time.
Ah, oh, Saint Augustine.
Yes. Tunaambiwa kama Saint Augustine. Unaambiwa all the theologians waliokuja baadaye, either they were against him or for him.
Okay.
Yes. Yeye ndiye alitengeza foundation yote ya theology, akaleta kitu ni the original sin. Naona akasema sex is sin, akaleta vitu zingine kama hizo Saint Augustine.
Aha.
So wakaleta kitu kingine inaitwa infant baptism and sprinkling of water.
Ubatizo watoto wadogo na kunyunyiza maji.
Ubatizo wa msalaba, kaleta jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amin. Wakaleta hizo, unabatiza sprinkling of water. Sunday sacredness, wakaleta ibada ya Jumapili, celebration of Christmas, wakaleta ibada ya kusherekea siku ya Jumapili, Christmas hii ambayo iko katika ulimwengu mzima. Hao ndo wakaleta Easter, ambayo ni wakati hiyo ni sherehe ya mtu Mungu mwingine anaitwa Istar. Ukisoma vizuri, endo kasome hiyo kitu ilikuwa tangu zamani wakati wa Babylon, huko tangu wakati wa Nimrod.
Aha.
Ukisoma vizuri hizi mafundisho za mapagani and other pagan festivals. Wakaleta the sacrifice of mass, wakaleta confession ya unalipa ndipo sasa uweze kusamehewa dhambi. Wakawa wanajenga ile St. Peter's Basilica ya Roma, ukawa ukileta pesa ili jengwe ile unasamehewa dhambi.
Hey.
Wakaileta hiyo pia.
Ilikuwa inaitwa nini?
Inaitwa sale of indulgences.
Sale of indulgences. Ndio hizo. Ah.
Hiyo hata unakuta nani huyu Luther alipinga sana hiyo maneno katika zile thesis zake.
Eh. Kununua msamaha.
Yes, kununua msamaha, hiyo akapinga kabisa.
Ah.
The use of images in worship, na wakatumia masanamu katika kuomba.
Okay.
Wakaleta hizo vitu nyingi tu, na wakaleta vitu mingi kabisa. Hiyo sasa ndipo sasa tunaambiwa kwa tena wakaua watu wengi more than. Ukisoma katika historia utaambiwa kwamba the Roman Catholic Church, now I'm not attacking any Catholic individual, lakini the system called the Roman Catholicism, hiyo ndo naongelea.
Ni namna.
Wanasema kwamba it has killed more than 50 million people. Hiyo imekuwa tena tunaambiwa kuna wengine, Ellen White anasema itajulikana hesabu yake siku ya mwisho.
Oh.
They have killed millions. Ndio kuna huyu historian anaitwa William Edward anasema that the Church of Rome has shed more innocent blood than any other institution that has ever existed among mankind will be questioned by no Protestant who has a competent knowledge of history. Ya kwamba Rumi ama Katoliko imeua watu wengi zaidi kuliko any other institution katika institution yoyote katika mankind. Wanasema ni Mprotestanti peke yake ambaye hajui historia ndiye atapinga maswala haya, lakini wameua watu wengi. Ndio sababu hata juzi nilimsikia yule Trump akikosana na huyu pope huyu anaitwa nani?
Aha, aha.
Anaitwaje huyu pope huyu wa saa hii?
Huyu mpya huyu Marekani pia huyu.
Huyu mpya. Huyu Marekani huyu.
Naam, naam.
Walikuwa wanajibizana juzi.
Naam, naam.
Unaona? Kwa sababu anasema those who kill, sijui maombi yao hayatakubaliwa mbinguni. Anamwambia Donald Trump. Unaona, Donald Trump akamwambia kwamba naye akamjibu. Akamwambia wale wanawatetea nao, endeni mkamwambia huyo pope ya kwamba wameua 44,000 people kule Iran. So endeni mkamjibu. Unajua mimi kama ningepewa nafasi nikamfanyia Bible study Donald Trump, mimi nakwambia ule kweli, angejua kwamba ule jamaa hawezi kusupport vile ambavyo wanataka, kwa sababu hawa watu wameua the system itself, imeua watu wengi zaidi zaidi katika historia.
Kuna aya inasema na ndani yake kulionekana damu ya manabii na watu wote waliouawa juu ya nchi.
Na yes, hiyo katika Ufunuo, hata ukienda katika Ufunuo 17 amebeba kikombe kimejaa ghadhabu na damu ya watakatifu na uchafu wa shirati wake, mafundisho mabaya na nini.
Ufunuo hiyo 18. Naam. Ndio hiyo. Naam.
They have waged war. Umeelewa vizuri eh?
Naam.
Wakaanza kitu kingine inaitwa the Jesuits of Rome, ambao sasa ni jeshi lao liko katika dunia nzima, the Jesuits of Rome.
The Jesuits of Rome.
Na hao tena nao wakaja wakafomu vitu zingine ambazo sasa zimecomplicate the Illuminati, vitu nyingi ambazo sasa ziko katika ulimwengu huu wa leo, na many other yani confused entities ambazo sasa to confuse the world.
Aha, aha. Aha. Aha.
Na mpaka leo kuna mtu mwingine aliandika kitabu anaitwa is it John Hughes, ambaye aliandika kitabu The Secret Terrorists.
Aha. Yes, John Hughes Hughes.
Hicho kitabu ukienda ukisoma The National Sunday Law na The Secret Terrorists, Secret Terrorists, hizo vitu zote utazipata pale ndani, anaeleza kuhusu mambo haya yote.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Secret Terrorist.
So hizi vitu zote zimetokea katika zama hizo. Lakini Mungu pia hakuacha watu wake. Kuna watu ambao wanaitwa the Waldensians, ambao hao wakati huo nao walizuka, ambao tunaambiwa kwamba mtoto mmoja alikuwa anaweza kucram the whole chapter of the Bible, wakahifadhi kwa kichwa.
Waldenses. Waldensian.
Sijui kama unaweza kucram hata aya tatu, ama ukisoma aya moja unapiga miayo alafu unasema unaenda mbinguni. Tutamaliza injili. Hawa walikuwa wana cram the whole chapter.
Amina.
The whole chapter, ni watoto wadogo na walikuwa wanaishi mapangoni huko, wakahifadhi Biblia mpaka leo tuko nayo. Kukaja mtu ambaye anaitwa John Wycliffe, ambaye John from England huyu, ambaye anaitwa the Morning Star of the Reformation, ambaye huyo ndo alianza Reformation, akaanza kutafsiri Biblia katika lugha ile ya Kigiriki na akaileta katika Kiingereza ili watu wakaweze kuelewa Mungu.
Wycliffe. Amina.
Tunaambiwa hawa Wakatoliki wakamchukia sana huyu mtu mpaka alipokufa miaka 40 baadaye, wakaenda wakachimba, wakang'oa mifupa yake pale, wakaichoma, wakaitupa baharini. Hawa watu walifanya hizo kazi zote. Akaja John Huss katika 1415 Julai tarehe 6, ambao wakamuua John Huss. John Huss ambaye alikuwa ni priest ambaye ni priest pale Bohemia. Wakaenda pale, na alipokuwa anafundisha katika chapel inaitwa Bethlehem, wakaweza kumuua kwa sababu alikuwa anafundisha ukweli. Walipokuwa wamemvisha ile mavazi ya kumkejeli, the bishops clothed their prisoner in the saddle habit, and as he took the priestly robe, he said, "Our Lord Jesus Christ was covered with a white robe by way of insult when Herod had him conducted before Pilate." Kwa hivyo tunaambiwa kwamba walimvisha mavazi ya kumkejeli pale. Tunaelewana vizuri eh?
Naam, naam.
Wakampeleka paka pale mahali watamchoma. Wajua walimchomea, walimwekea kuni huku wakamfunga chain ili wamchome. Na walipokuwa wamchome, Wakamwambia John Huss aweze kurecant yale mafundisho ambayo alikuwa anafundisha. John Huss akasema maneno haya, I call God to witness. Ninamuita Mungu awe shahidi.
John Huss huyo.
John Huss.
Soma tu nitatafsiri.
I call God to witness
Anasema ninamwita Mungu ashuhudie
that all that I have written
ya kwamba yote niliyoandika na kuhubiri
and preached has been with the view of rescuing souls from sin
imekuwa na madhumuni ya kuokoa watu kutoka dhambini na uangamivu.
and perdition, and therefore most joyfully
Na kwa hivyo kwa furaha nyingi
I will confirm with my blood
nitashuhudia mambo haya na damu yangu ya kwamba kweli
that truth which I have written and preached.
ukweli nilioandika na kutangaza.
Na hapo John Huss wakamchoma.
Naam.
Na walipomchoma John Huss akaimba, Jesus the son of David have mercy on me, Jesus the son of David have mercy on me, Jesus the son of David have mercy on me.
Naam, naam.
Hakubabaika, hakufanya nini, moto ukamzingira mpaka akabaki mdomo ukiweza kupanuka mpaka moto ukamziba, akawa majivu. Akashuhudia ukweli na neno lake. Na akasema ya kwamba tena hapo mwanzo akasema being escorted to retreat, alipokuwa anapelekwa pale, endelea kunitafsiria.
Naam.
He replied turning towards the people,
Na aligeukia watu naye akajibu,
how should I look on these multitudes of men
nitawaangaliaje hawa kikundi cha watu wengi hivi
to whom I have preached the pure gospel?
ambao nimewahubiria injili ya kweli?
No, I esteem their salvation more than this poor body,
Hapana. Ninaheshimu wokovu wao kuliko mwili wangu huu.
now appointed unto death.
Sasa ninaenda kufa.
Yes, hivyo ndo John Huss, July 6, 1415 akakufa.
Naam. Mambo ya kushangaza sana.
Akakuja Jerome.
Jerome.
Jerome ambaye alikuwa ni mwanafunzi wake, wakammaliza vile vile.
Naam. Naam.
Wakammaliza vile vile na wengine. Sasa ikaingia 1517 now mpaka 1798, ambayo pale inaitwa Protestant Reformation, ambayo sasa Luther pale akazuka na 95 theses ambazo alienda kuzibandika pale Ujerumani, pale Ujerumani in Wittenberg University.
1517. Naam, naam, naam.
Akaenda pale akazibandika pale, akapinga hizo mambo za indulgences, purgatory, prayer to the saints, use of images na vitu nyingi, akaenda zinaitwa 95 theses.
Thesis.
Unaweza ukasoma pale na utaweza kuziona pale, zimeelezwa pale. So Luther akazungumza maneno haya akasema katika mafundisho yake, the teaching of the supremacy of the Pope shows forcefully that the Pope is the very Antichrist. Amuita Pope kuwa ni Antichrist.
Kufundisha mafundisho ya kweli yanaonyesha kwamba yeye ndiyo mpiga Kristo Papa.
Yes. Yes. Mafundisho ya kweli. Huyo ni nani? Huyo ni Martin Luther mwenyewe.
Luther huyo.
Melanchthon pia naye.
Melanchthon
Melanchthon on the Pope akasema, since it is certain that the pontiff and monks have forbidden marriage, it is most manifest and true without doubt that the Roman pontiff with his whole order and kingdom is very antichrist.
amepinga mambo ya ndoa.
Ni mpinga Kristo.
Kwa hivyo ni upinga Kristo huo.
Ni mpinga Kristo.
Naam.
Akataja mani Zwingli, akakuja pia on the papacy akasema, I know that in it works the might and the power of the devil, that it is of the Antichrist. Huyo ni Zwingli.
Hapo kuna nguvu za shetani. Zwingli.
Akakuja John Wesley on the papacy. John Wesley on the papacy akasema, he is in an emphatical sense the man of sin, as he increases all manner of sin above measure, and he is too properly styled the son of perdition.
Kabisa.
Ile ya Thessalonike, the son of perdition.
Naam.
Okay, sasa. The son of perdition. Sir John anaitwa Spurgeon on papacy. Pia naye akakuja akasema maneno haya, the Protestantism of England is the paymaster of the Pope. I am ashamed that sons of reformers should bow themselves before the beast and give so much as a single farthing to the shrine of the devil's firstborn son. Take heed to yourselves, ye Protestants, lest partakers of her plague, and touch her not, and touch her not, lest ye be defiled. Come out of her, my people, that ye be not partakers of her sins and plagues. For her sins have reached unto heaven, and God has remembered Her iniquities.
Tokeni kwake.
Sermon 250, War, War, War by Spurgeon on Purpose.
Spurgeon.
Akaongea hivyo. Now, summary of the Protestant Reformation.
Matengenezo hao
Maana matengenezo, summary ya kile chote walichokifanya ni nini? They help, nanelewa, they help in a greater measure
walisaidia pakubwa
towards the foundation of the remnant
ili kuweka msingi wa masalio
in these five ways.
kwa njia hizi tano.
One, sikiza, number one, sola scriptura.
Moja, Biblia na Biblia peke yake.
They restored the idea
Walirejesha jambo hili
that the Bible and the Bible alone should have supremacy
ya kwamba Biblia na Biblia peke yake inafaa kutukuzwa
over the believers,
juu ya waumini,
not traditions
sio mambo ya
ya tamaduni.
tamaduni.
That is sola scriptura.
Hiyo ni sehemu ya kwanza hiyo.
Number two, sola fide, by faith alone.
Ya pili, sola fide, hiyo ni Kiitaliano. Kwa imani peke yake,
Hiyo by sola fide, by faith alone, ambayo no works, hakuna matengenezo, hakuna matendo.
kwa imani pekee, bila matendo. Matendo, matendo, imani.
Yes, Paul, hakuna matendo hapo. Wokovu hatupati na matendo. Tunaelewana vizuri, eh?
Amina.
Sola gratia.
Naam.
Sola gratia inamaanisha by grace alone, neema peke yake.
Kwa neema pekee. Naam.
Solus Christus, in Christ alone, Yesu, ndani ya Yesu peke yake.
Kwa Yesu ama ndani ya Kristo tu.
And then Soli Deo Gloria, to God alone be the glory.
Amina, amina.
Wakaleta kwa Mungu peke yake utukufu.
Mambo matatu.
Hii ni misingi muhimu sana ambayo ilisaidia kanisa la Masalio ku establish the foundation of the Remnant Church.
Amina. Kanisa la wana matengenezo wale iliwasaidia kujenga msingi ya masalio.
Yes, iliwasaidia sana. Sasa kuna mahali pamoja ninapoendelea kumaliza, kwa sababu muda wangu naona umeenda sana.
Naam.
Kesho sasa nitamalizia sasa nikiingia kanisa la Masalio, kwa sababu sasa kanisa linahamia linaenda Amerika. Kuna kitu kimoja hapa nataka niweze kusoma ambacho sasa hiyo matengenezo yote kuanzia 312, hiyo miaka yote mpaka imefika 1798. Unaona hiyo muda mrefu sana. Kumeingia mambo mengi ya giza hapo.
Aha.
Rumi ilichanganya Biblia, ikachanganya doctrine, ikaleta hizo vitu zote. Sasa sikiza vizuri, eh? James White sasa. James White aliongea maneno haya katika Review and Herald of February 7th, 1856.
Naam.
Review and Herald of February 7th, 1856. In crowning the work of the Reformation.
Hiyo ni muhimu.
In crowning the work of the Reformation. In crowning the work of Reformation, James White said this: the mystery of iniquity, unaweza kutafsiri,
So. Haya, siri ya uasi
the mystery of iniquity began to work in the church in Paul's day.
ilianza kufanya kazi kanisani kipindi cha Paulo.
It finally crowded out the simplicity of the gospel.
Baadaye ikaondoa ukweli wa Injili na unyepesi.
The mystery of iniquity, wacha nianze tena. The mystery of iniquity began to work in the church in Paul's day. Yani siri ya uasi ilianza kufanya kazi wakati wa Paulo.
Naam, naam.
It finally crowded out the simplicity of the gospel.
Ikaondoa unyepesi, urahisi wa Injili.
Ule urahisi, yani kwamba kumwabudu Mungu kwa rahisi, wakaleta mysteries nyingi na uongo mwingi, and corrupted the doctrine of Christ, and the church went into wilderness.
Naam. Wakaasi Injili ya Yesu, kanisa likaingia jangwani.
Na kanisa ikaenda jangwani.
Naam.
Martin Luther and the other reformers
Martin Luther na wana matengenezo wengine
arose in the strength of God
waliinuka kwa uweza wa Mungu,
and with the word
wakitumia neno na Roho,
and the spirit made mighty strides in the Reformation.
wakapiga hatua kubwa katika matengenezo.
The greatest fault,
Shida kuu
sikiza hapa sasa, nataka nisikilize vizuri sasa. Fault ya Reformation. The greatest fault,
ni shida ama ni makosa kubwa?
makosa kubwa. Yes, the greatest fault we can find in the Reformation
Makosa kubwa ambayo tutaipata katika wana matengenezo ni ya kwamba wana matengenezo hao waliacha kutengeneza, kuendelea matengenezo.
is the reformers stopped reforming. Waliwacha matengenezo, kuendelea matengenezo. The greatest fault
Shida kubwa, makosa kubwa
we can find in the Reformation is the reformers stopped reforming.
ambayo tutaipata katika wana matengenezo, waliacha kufanya matengenezo.
Anaendelea, had they gone on and onward, kama wangeendelea kuendelea, till they had left the last vestige of purpose behind,
Naam. Kama wangeendelea mbele, naam, mpaka wangeacha hatua ya mwisho kabisa ya upapa,
such as natural immortality,
kama kutokufa kwa nafsi, roho,
sprinkling,
kunyunyiza maji,
the Trinity, the Trinity, the Trinity, and the Sunday keeping,
utatu, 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 na kushika siku ya Jumapili na ibada ya Jumapili.
and the Sunday keeping, the church would now
Kanisa lingekuwa sasa
be free from her unscriptural errors.
ingekuwa huru kutokana na mafundisho yake ambayo sio ya kibiblia.
Sio ya kibiblia.
Amina.
Kutoka hapo kanisa ikaenda Marekani. Tunaelewana vizuri eh?
Amina.
Kanisa sasa ikatoka Ulaya, maanake England pia iliharibika, wakaanza kuleta mateso kama vile ya Papas, the Church of England, wakaanza sasa kuwatesa wengine, wakaanza kuleta dini kama ile ile tu ya the Church of England, ikaanza kupersecute wale ambao hawataki kuabudu katika kanisa la Anglican na mafundisho mengine.
Naam. Naam.
Sasa the Puritans na wengine wakaona, sasa tumekimbia Roma, mbona hawa tena wanataka kuwa kama kanisa la Katoliki? Ndo wakahama wale wa Kristo wengine wengi wakahama wakaenda the new world.
Kule Marekani sasa.
Tunaelewana kule Marekani ambayo iko Revelation 13 ya kwamba nikaona mnyama mwingine ambaye ametoka jangwani mwenye pembe mbili kama mwana kondoo, naye baadaye ananena kama nini?
Okay.
Kama joka.
Naam.
Kanisa ikahamishwa ikaenda Marekani. Na hapo Marekani Mungu akakita hapo Marekani. Sasa akaanza kanisa inaitwa The Church of the Adventist, ambao ni kanisa la saba sasa. Watu wengine wanafikiria ukitaja The Church of the Adventist wanafikiria wanataja the Seventh Day Adventist. No, sisi tunaitwa the Seventh Day Adventist.
Oh.
Lakini the Church of the Adventist ni the 61. Mnaelewa? Ambayo ilianza 1798 to 1844.
Kuendelea mpaka 1844.
Yes, ambao hapo unampata William Miller, unapata wakina Joseph Wolff, Philadelphia that is.
Aha. Philadelphia hiyo. Naam.
Unapata wakina Joseph Wolff na wengine ambao tutaangalia sasa kesho.
Kesho.
Sasa hii Church of the Adventist sasa ndio ni basis of the Remnant Church.
Kesho. Amina.
Tunaelewana vizuri eh?
Amina.
Sasa pale tunapata William Miller, tunapata waanzilishi wote wa Seventh Day Church unawapata pale.
Amina. Amina.
Sasa hawa watu walikuwa na imani gani?
Naam.
Na waliacha nini?
Naam.
Wakakuja vipi? Wakahubiri nini? Mpaka 1844 kunakuwa na disappointment. Alafu Mungu anafanya nini hapo? Mpaka sasa inakuja the seventh and the final ambayo inaitwa Remnant. Hapo ndo tutapata misingi yote ya kanisa.
Amina.
Alafu tukiangalia misingi yake, je, inafanana na ile ya kanisa ya mitume? Ndo hapo sasa nitakuwa nimemaliza hii kazi ya kusema. Nilikuwa nasemaje? Why the Remnant Church? Umeelewa sasa kile kibwagizo tulianza?
Sehemu ya pili ni ya kesho sasa.
Unanielewa sasa? Ndio nimeanza kujenga doctrine kule kanisa la mitume na tumesimaliza.
Nimekuelewa. Naam. Amina.
Mungu ni mmoja, ni Baba, alafu Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na kuna Roho wa Mungu.
Amina.
Je, kanisa hili litaanzishwa na misingi hiyo hiyo ama litaanzishwa na misingi mingine? Hii Remnant sasa. Ili baada ya zama za giza mingi Mungu akaona hawa watu nikiwaachia tu philosophers na watu hivi hivi hawataweza kugundua ile giza lote. Nitafanyaje? Wacha niwape kipawa cha roho ya unabii.
Amina.
Ndio Mungu sasa akasema, nachagua yule mdhaifu kabisa ya wadhaifu wote.
Naam.
Huyu ndiye nitampa ukweli wangu. Na huyu kama ameshindwa kuelewa, huyu ndiye nitamtumia ili waanzishe misingi ya kanisa langu kipindi cha mwisho. Ili sasa ndo nakuta ujumbe unakuja, mche Mungu na kumtukuza, maana saa hukumu yake imefanya nini?
Imekuja.
Imekuja. Kwa sababu zama za giza nyingi zimeenda. Sasa mwisho, ili Kristo aje, anaanzisha kikundi cha mwisho, anaanzisha ujumbe wa mwisho, na watu hao wanapewa kitabu cha Mungu ambacho wanaanzishwa tena katika misingi ya mitume na manabii. Na hivyo ndivyo kanisa hili la Wasabato lilianza katika misingi ya mitume na manabii. Je, misingi hii ni ipi? Ndio kesho sasa nitakuja. Sasa kesho ninagusa kanisa la Wasabato lenyewe, nikianzisha kanisa hili la Adventist ambao ni wakina William Miller. Tuanze wale waanzilishi wa kanisa walikuwa na imani gani, walikuja na misingi gani? Sasa hapo ndipo sasa tutajua ule ukweli kabisa ambao Bwana atakuwa anaweza kutufunulia. Nataka nimalize na aya hii, ama nataka nimalize na quote ya Roho Nabii ya mwisho, alafu tuweze kuomba, alafu niweze kuomba pamoja nawe tuweze kumalizia fundisho hili la leo.
Amen.
Ellen G. White katika
MS, soma tu.
MS3 1906. MS
Manuscript and letters.
23 MS 23 1906 page 20. Anasema hivi,
Inaanzia juu ama hapo?
wacha nianze tu hapa.
Alaya.
A liar is one that presents false theories and doctrines.
Muongo ni yule anayewasilisha mafundisho ya uongo.
He who denies the personality of God.
Yule anayepinga nafsi ya Mungu.
A liar is one that presents false theories and doctrines.
Muongo ni yule anayewasilisha mafundisho ya uongo.
He who denies the personality of God
Yeye anayekataa nafsi ya Mungu
and of his Son Jesus Christ.
na ya mwanao Yesu Kristo.
In that which you have heard from the beginning
Kwa yale ambayo umesikia kutoka mwanzo itasalia ndani yako.
shall remain in you. You also shall continue in the Son
Wewe utaendelea katika hayo,
and in the Father.
katika mwana na katika Baba.
If you continue to believe
Ukiendelea kuamini
and obey the truth
na kukubali kweli
you first embraced
ambayo uliamini kwanza
regarding the personality of the Father and the Son,
inayohusu nafsi ya Baba na Mwana,
you will be joined together with them
utaunganishwa pamoja na wao katika pendo.
in love. There will be seen that union
Kutaonekana muonekano umoja ule
for which Christ prayed just before his trial and crucifixion.
ambao Yesu aliomba kabla ya trial yake na crucifixion. Mwalimu, kabla hujaomba niseme tu jambo moja ndio uombe.
Naam. Ni sawa sawa.
Kwanza nakushukuru sana.
Asante.
Kuna mambo makubwa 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 ambayo umezungumzia.
Asante.
Nafikiri wale wanaofuatilia umeweza kutujengea msingi vizuri kwa sababu ya Reformation.
Naam. Kabisa. Kabisa.
Reformation maanake matengenezo.
Ni matengenezo. Naam.
Na umetufikisha mahali ambapo sasa tunaingia Marekani, tuanze sasa kuona.
Kabisa. Remnant sasa wakafichwa kule.
Hiyo ni kesho.
Hiyo ni kesho sasa.
Takuwa na muda mwingi.
After miaka 1260 hiyo yote kanisa limekuwa in wilderness.
Naam, naam, naam. Naam, naam.
Sasa limeenda kule.
Naam, naam.
Sasa Mungu pale sasa anaingia.
Asante.
Sasa anapoingia pale anaanzisha remnant yake.
Naam. Alafu tuone naam.
Anawapa zawadi kubwa ya doctrine ya mitume na manabii.
Na spirit of prophecy.
Je, hiyo ni gani?
Naam.
Hiyo ndio sasa kesho tunaithibitisha.
Asante.
Sasa tujue hili kanisa hili ambalo lilianzisha pale Mungu ndio hili ambalo liko leo.
Kwa hivyo mpendwa, yule ambaye ni mwenye kusikia, yule ambaye ni mwenye kuelewa ataelewa.
Sasa wewe mwenyewe ndio utajaza. Asante sana.
Lakini yule mwenye hataki kuelewa pia hataelewa.
Kabisa kabisa. Ndio. Atabisha tu.
Itakuwa hivyo eh?
Lakini hapa mambo iko wazi.
Lakini namshukuru Mungu sana.
Kabisa kabisa.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi.
Amen.
Ninataka mchungaji aliyetufundisha mambo mengi, Mungu amemjalia pia aweze kutufungia kwa ombi.
Naam. Naam.
Anatufungia kwa ombi mchungaji.
Tunaomba.
Karibu sana.
Baba yetu uliye juu mbinguni, Mungu wa pekee na wa kweli, tunakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Baba, sauti hii ambayo umeweza kunipa jioni hii ya leo, nimeomba ya kwamba ukaniongoze. Unipe upole, unipe hekima na utawale akili zangu, na nakushukuru kwa kuwa umeniongoza tangu mwanzo mpaka wakati huu. Wako wengi pale nyumbani, makazini na kila mahali wamesikia sauti hii. Naomba yoyote ambayo shetani ameweza kumfunga roho yake kuweze kuifungua, ili Bwana ukaweze kujipatia watu ambao utawatengeneza kwa minajili ya kazi hii ya mwisho ya kumaliza kazi ya Injili. Na kisha Bwana, kwa pamoja, kwa sauti moja tuipaze sauti ya kukualika wewe kuja mara ya pili. Jina lako na litukuzwe sasa na hata milele. Tunapomaliza hivi sasa, uweze kutuweka pamoja na tuhifadhi hadi kesho tutakapokutana tena. Maana ni kwa jina la Yesu Kristo aliye ndiye Bwana wetu na mkombozi wetu tunaomba na hata kuamini.
Amina.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Bwana awabariki na walinde, tuonane kesho. Amen.
Bwana awabariki.
Asante sana. Thank you very much.